Karibu.
Katika Shamba Shape Up.
Tumetembea kote Afrika Mashariki kutafuta wakulima wanaofanya kazi kwa bidii
Tunataka kuwasherehekea wakati tunawapa maarifa wanayohitaji
ili waweze kuendana na kufanya mashamba yao kuzalisha zaidi hata pale kunapokuwa na mabadiliko ya tabia nchi.
Tunataka kuwapa msaada kupata mavuno bora na kuongeza kipato chao,
Tutaona jinsi wakulima wanavyoweza kufaidika kutokana na ushauri wa wataalamu wetu,
huku wakijifunza kutoka kwa kila mmoja wao katika njia nyingi.
Jiunge nasi katika hizi safari na shiriki katika uzoefu wa wakulima
kwenye safari ya Shamba Shape Up.
Karo, ulisema bata bukini unatumiwa kulinda boma. Haya.
Wiki hii tuko katika upande wenye ukame wa kaunti ya Meru.
Jina langu ni Gitonga Anthony, mimi ni mkulima, pia mimi ni mwalimu.
Majina yangu naitwa Betty Kinya, mimi ni mama watoto, mimi ni bibi na mimi pia ni mkulima.
Jambo jambo Anthony.
Hatujambo.
Karibu sana.
Yes, hi to you.
Nzuri sana.
Karibuni sana.
Karibuni.
Yes.
Na ukulima wako umefanya miaka ngapi?
Miaka 10.
Miaka 10.
Kwa hiyo ukulima ni nini mnaweza taka iwe bora zaidi?
Kuna changamoto kwa kulimia kwa sababu tukiwa na mvua tunakuwa na kwekwe nyingi sana, magugu mingi sana. Changamoto ya magonjwa, tunaweka kuku pale na wanaaga.
Wataalamu wetu pia wana hamu sana kukutana nanyi ili waongezee maarifa, mkue shaped up kabisa.
Kweli.
Sawa sawa.
Kabla tujaanza kazi huwa tunakita hema. Alafu tuje tuendelee na kazi.
Sawa sawa.
Si hivyo ni vizuri?
Ni vizuri.
Haya, tutaonana.
Karibuni sana.
Sawa.
Tuonane baadaye kidogo.
Haya.
Shamba Shape Up kututembelea leo, nasikia niko na raha tena, nasikia kwamba nimefikiwa na yale yote ambayo nimeishi kujiuliza bila majibu.
Ujuzi mwingi wanao, tutasaidika.
Wengi wetu tunafuga kuku, wawe kuku wawili, kuku wanne au hata hadi kuku 1000. Kuna aina mingi sana za kuku, lakini kuku wazuri wa kufuga ni wale ambao wanakupatia mazao bora na ni biashara mzuri.
Kwa shamba letu tuna improved kienyeji ambao ni 10 na wale wengine kienyeji yenyewe 11. Kulea hawa kuku wetu kumekuwa na changamoto mingi. Tunajipatanga pale tunapoweka mayai na kuku anapohagua kwa muda mfupi tu tunapata kuwa hatuna vifaranga wameaga.
Betty anapenda kuku lakini anakosea sana. Tumemuita Rispa Wangare kutoka Kenchic kuja kumsaidia abadilishe akipendacho kuwa biashara.
Nikawa na wazo kwamba naweza ingilia biashara kupitia hawa kuku. Kuku zangu ni walikuwa wanaishi pamoja na bata. Siku moja tu tukaamkia wengine wamedidimia na wakakwisha.
Wote wakafa.
Wakafa.
Wale kuku kwa sababu unawafuga pamoja na bata, unakuwa na ile challenge ya magonjwa. Huenda hakuwa patia chanjo ya Newcastle. Na sana sana ugonjwa wa Newcastle ndio hufagia kuku wote, wanakuwa wakuisha wote pamoja. Nimefanya ukaguzi, nimeangalia nyumba ilivyo. Kwa kweli hajaitengeneza vile inavyostahili ili kuku wapate mazingira yanayofaa kufikia wakati wa soko vizuri. Pia changamoto nyingine ambayo ametajia ni magonjwa. Ukijenga vizuri, kuna kuku ambao wanaweza kukurudisha katika biashara. Kuku wa naked neck broiler.
Shingo wazi.
Shingo wazi.
Aha.
Naam. Kuku huyo kukua kwake ni haraka.
Utawezana?
Nitawezana kabisa.
100.
100 nitaweza.
Haya basi, uliza maswali.
Nataka kujua zaidi tofauti ya hawa kuku nilioegemea wa improved kienyeji na wale shingo wazi.
Kuku wa improved kienyeji kukua kwake ni polepole, miezi 3 unapolinganisha na huyu wa naked neck broiler ambaye kwa wiki 6 tayari atakuwa amefikia umri wa kufika kwenda sokoni akiwa na kilo 1.8 akiwa juu ya sahani. Kwa hivyo wiki 6 pesa mfukoni. Alafu pia yeye hustahimili maradhi sana, maana anakuja akiwa amechanjwa kutoka kwenye hatchery yetu, Akifika kwako utampea chanjo mara moja ya Newcastle akiwa na umri wa siku 12. Naam.
Umesema wiki ngapi?
Wiki 6.
Wiki 6, pesa
Mfukoni. Nimeanza kupindua mwelekeo kidogo, maanake nasikia raha kama mawiki, tunahesabu mawiki sio miezi. Sasa sisi kwa kufuga kuku hapa tumezoea hawa kuku kwamba wataweza kuzaana tu mahali tuko. Je, wale wa shingo wazi pia wataendelea kama wale wa kwetu ama wana tofauti?
La hasha. Kuku wa naked neck broiler ni kuku wa kibiashara. Utaleta hao 100 wakiwa wa kwanza, wakifikia wiki 6 unawachinja wote, unawauza, unafagia lile nyumba tena, unaanza upya. Kwa hivyo kwa mwaka moja unaweza fuga mara 6.
Tunamhamisha Betty kwenye aina bora ya kuku ambayo itakuwa na maana kibiashara.
Mazuri haya.
Umefurahia hayo mambo?
Nimefurahia tena, niko tayari.
Tuanze kazi.
Haya.
Kamau! Kamau ana kazi nyingi za kufanya ili kuhakikisha banda linakamilika kwa wakati kwa ajili ya vifaranga. Lakini kwanza anatakiwa kuhamisha kuku. Baada ya kuku kuhamishwa, ni muda wa kubomoa banda la zamani na kuanza ujenzi mpya. Endelea kutazama ili kuona vifaranga wakifika.
Anthony alitupeleka kuona sehemu hapa jirani, kuona mabaki ya nyayo zilizoganda zinazoaminika kuwepo zaidi ya miaka 1000.
Pia alitupeleka kwenye chemichemi inayotoa maji baridi ya soda. Mzuri. Huu ulikuwa wakati sahihi wa kufurahia zawadi za kiasili.
Unapotaka mazao mazuri, anzia kwenye mbegu. Hakikisha unatumia mbegu iliyo bora zaidi. Katika haya maeneo ambako kunaweza kuwa kukavu sana au kupata mvua kidogo, mtama ni zao zuri sana kuotesha. Lakini usikimbilie sokoni kwa haraka. Hebu kwanza tujifunze kiasi kuhusu hili zao. Tumemwalika Benson Mugambi kutoka 2Skill. Betty, hapa ambapo tumesimama ni ekari ngapi?
Ni nusu hekari.
Na umepanda nini?
Mimi nimepanda mtama.
Na umepanda mtama wa aina gani?
Kwa sasa nimepanda mtama ambao jina lake ni Serendo.
Ulinunua wapi?
Hii Serendo nilinunua tunaponunua vitu vya kutumia mashambani, madawa, Agrovet.
Agrovet. Msimu ule wa kwanza ulipanda mbegu ya aina gani?
Samahani, sijui jina lake kwa sababu niliinunua kutoka kwa magunia pale, lakini rangi yake naweza sema ni nyekundu.
Aina ya mbegu ambayo mkulima anachagua lazima achague kulingana na eneo lile hako, kwa sababu kuna mabadiliko ya tabia nchi ambayo tunashuhudia. Basi nahamasisha Betty kwamba azingatie mbegu ile itastahimili hali ya hewa mahali ambapo ako.
Umetembea hapa shambani na najua uko na majibu.
Kweli nimezunguka shambani, baadhi ya vitu zingine ambazo haziendelei vizuri. Kwanza ni lahini, vile alipima mtama yake alifanya vibaya.
Anapaswa kufanya nini?
Kwa laini moja hadi lingine tunazingatia upana wa sentimita 75. Alafu kutoka kwa mumea hadi lingine tunazingatia upana wa sentimita 20.
Aha.
Nimekuja na futi yangu, basi mstari wa katikati anapaswa kuondoa. Na mumea kwa mumea, hiyo alifanya vizuri, lakini mimea pia alipanda mbegu mingi zaidi kwa shimo moja kuliko vile inahitajika.
Anafaa kupanda mbegu ngapi?
Kwa shimo anahitaji kupanda mbegu mbili, kwa sababu hizo mbegu mbili ziko na uwezo ya kutoa 5 na hiyo ingine 5. Kwa sababu kwa kila shimo ni vizuri kuwa na mimea kama 10 ama 9.
Hii naona iko na kama 20 hivi. Anafaa kufanya nini?
Kwa sasa anapaswa atoe zile zimevunjika vunjika ili ahakikishe kwamba amebaki na idadi ambalo linahitajika.
Inashauriwa upunguze miche za ziada punde tu baada ya kuota.
Unastahili uzingatie uondoe magugu kwanza, kwa sababu inakula chakula ambayo inapaswa kukuliwa na mtama yako. Unapaswa urekebishe nafasi, kwa sababu kwa kulimia nitasema kwamba hakuna dawa inaweza limia mtama bila kuchoma mtama yako. Kwa sahi anapaswa aondoe mstari ya katikati ili azingatie nafasi.
Alafu akikuja na hiyo dawa atazingatia kwamba hiyo dawa isiguze mtama sehemu yoyote kwa sababu itachoma mtama wake. Naam.
Betty amekuwa akipanda aina ya mbegu kwanza ya kienyeji na hii aina ya serendo.
Nitamupendekeza atafute mbegu aina ya Gadamu ya mtama.
Hii mbegu ya kienyeji ambayo amekuwa akitumia na hiyo serendo pia ni mtama.
Ndio. Gadamu tofauti yake ni kwamba imethibitishwa na KEPHIS, iko na uwezo ya kustahimili ukame, pia iko na uwezo ya kustahimili magonjwa na wadudu. Ni aina ya mbegu ambayo iko na haraka ya kukua. So wakati mvua yako inakaribia kuisha, Gadamu inakuanga tayari imekomaa.
Kumbuka, panda mbegu mbili tu zilizoidhinishwa kwa kila shimo na yapande sentimita 20 shimo hadi shimo na sentimita 75 kutoka mshororo hadi mshororo. 2Scale imeshirikiana na Tegemeo, biashara inayowasambazia wakulima mbegu zilizoidhinishwa ili kupanda kwa mkataba. Sasa ni njia ipi sahihi ya kuotesha mtama?
Ili mimea yako ikomae vizuri, tunaangalia jinsi ya kurekebisha tabia nchi. Basi unapaswa kuzingatia kilimo hifadhi ambayo inafanywa kwa mtama. Utachimba shimo ambalo liko na urefu wa sentimita 20, upana wa 15 sentimita na ndani upana ya 15. Hiyo basin iko na uwezo ya kuhifadhi mvua. Hiyo mvua kidogo ambayo inaingia iko na uwezo ya kuhifadhi na itachukua mvua mingi kuliko kuchimba kashimo kadogo.
Jinsi ambavyo wamekuwa wakipanda. Wamekuwa mkipanda vipi?
Tumekuwa tukipanda ile, unaweka panga, unaweka mbegu, unaendelea.
Naam.
Mashimo yanakuwa na nafasi ya sentimita 20 kutoka moja hadi jingine na sentimita 75 kutoka mshororo mmoja hadi mwingine. Kinachofuata, weka mbolea ya asili ujazo wa kiganja katika kila shimo. Kisha vaa glavu zako na weka kifuniko cha soda kimoja cha mbolea ya kiwandani ya kupandia katika shimo. Hakikisha unachanganya vyema mbolea ya kiwandani, udongo na mbolea asili ili kuepuka kuchoma mbegu. Kisha weka mbegu mbili kwa kila shimo. Ukimaliza, funika kwa udongo.
Uboreshaji wa banda la kuku unaendelea kwa kasi. Kazi ni nyingi inayotakiwa kufanyika kabla ya kuingiza vifaranga. Paa limeshakamilika kuwalinda vifaranga kutokana na jua na mvua. Kinachofuata ni sakafu kulainishwa vizuri. Na baada ya mapumziko,
Banda la kuku litakamilika kwa wakati. Unawezaje kubadili kilimo cha mtama kwa biashara yenye faida? Na tutajifunza yote kuhusu kuondosha au kutupa mikebe na chupa ya dawa shambani. Karibu tena kwa Shamba Shape Up.
Katika awamu hii, Kamau anakimbizana na hali ya hewa na muda ili kukamilisha banda la kuku.
Tunajifunza kuhusu kilimo cha mtama kama biashara. Lakini kwanza, wewe hutupa vipi chupa ya dawa shambani kwako baada ya kupulizia dawa?
Kwa sababu ya changamoto za mabadiliko ya tabia nchi, wadudu na magonjwa yameongezeka sana. Itatubidi tunyunyizie dawa. Lazima tuwe makini kabla na wakati wa na baada ya kunyunyizia. Kutupa mikebe na chupa za madawa ni muhimu sana shambani. Kutufunza mengi zaidi kuhusu hili, tumemwalika Benson Gige kutoka AAK Grow. Bwana Anthony, najua bila shaka katika shamba lako unatumia madawa.
Kweli. Madawa ya kupulizia kuua magugu na madawa ambayo ukipuliza yanaua wale wadudu ambao wanakuja kuharibu mimea.
Ehe. Ile pakiti ama ule mkebe ama ile chupa unaipeleka wapi wakati unapomaliza kutumia?
Ukimaliza kutumia huwa nachimba shimo, nafunikia huko ndani kwa shimo.
Kwa hivyo hapa katika shamba lako kuna makaburi.
Ukienda huko kwa laini ya fence utakuta mashimo
Makaburi ambapo umeweka mashimo ya chupa.
ya chupa, pakiti ziko pale.
Kuchimba na kuzika mikebe ilikuwa inashauriwa kitambo, lakini watafiti wakagundua ya kwamba maji huwa yanakolea na yanaingia kwenye mchanga, chembe chembe za dawa zinaingia kwenye mchanga na zinaathiri mazingira yetu. Kwa hivyo sio sawa kuchimbia kwenye shamba. Pia kuna wale ambao wanachoma. Ule moto ambao unawasha pale shambani hauwezi kutosha kuchoma zile chembe chembe za dawa zikaweza kuvunjika vunjika na zikaacha kuwa na madhara. Kwa hivyo inakuwa sio halali ama sio vizuri kuchoma pale shambani. Na kwa wale ambao wanatupa kwenye choo, kwenye choo kuna viumbe vidogo vidogo ambavyo huwa vinasaidia choo isijae haraka na pia isiwe na harufu kali. Na unapotupa kemikali pale, hizo kemikali zinaenda zinadhuru ile hali ya anga ambayo iko pale kwenye choo. Katika shirika letu la AAK Grow tunawapatia collection centers ambazo wanaweza leta hiyo mikebe ili iende ikatupwe ama ikaharibiwe na wataalamu.
Jambo la kwanza la mkulima kufanya wakati anapotumia madawa ni gani?
Jambo la kwanza na ambalo ni la muhimu zaidi ni kusoma kibandiko ambacho kiko kwenye dawa, kwa sababu kinampatia maelezo ya vile atatumia hiyo dawa kwa njia ambayo itakuwa kwa manufaa kwake na ambayo haitadhuru mazingira na ama hata afya yake na ya jamii yake.
Bwana Anthony, wewe unasoma maagizo.
Huwa nasoma maagizo.
Hizi chupa na hii mikebe, wewe kama mtaalamu unasaidia wakulima wetu kivipi?
Huwa tunajaribu kuelezea wakulima na kuwapatia maelezo hakika ya vile wanaweza tupa hii mikebe. Na mikakati hii inaitwa ni ya triple rinsing kwa njia ya kimombo. Na kwa kifupi ni unaweka maji kidogo kwenye chupa ambayo umemalizia kupima dawa. Unaweka, unasuza mara ya kwanza, unaweka maji mara ya pili na unasuza mara ya tatu.
Triple rinsing.
Rinsing.
Manufaa muhimu ya kufanya hivyo ni gani?
Umuhimu wa kusuza mara ya tatu ni ya kwamba kitu cha kwanza mkulima anaokoa, anatumia mpaka tone la mwisho la dawa ambayo amenunua. Alafu maana nyingine ni ya kwamba ule mkebe ukiacha na chembe chembe ndio ukienda kutupwa utakuwa unaweza kudhuru mazingira yetu. Alafu pia ni muhimu asuze wakati anachanganya dawa, kwa sababu baadaye hatapata mahali pa kutupa yale mabaki. Kwa hivyo anaposuza wakati anachanganya kabla apige, anapata mahali ambapo anaweza eka ile dawa bila kudhuru mazingira yake.
Kusunza mara tatu kunahakikisha unatumia bidhaa yote. Mwaga ulichosuza katika kipulizi chako cha kupulizia dawa.
Piga dawa yako, ukishamaliza urudi sasa upate ule mkebe. Ule mkebe, kitu cha kwanza ni utoe kibandiko ili mtu mwingine asije akachukua ule mkebe aende akautumie kutengeneza dawa bandia. Ya pili ni kutoboa ule mkebe. Mkebe ambao uko na mashimo hauna manufaa kwa watu wengi, hautakuta mtu ambaye anataka kutumia ule mkebe. Alafu ya tatu ni unaufinyafinya mkebe ule uwe mdogo. Unaweza hifadhi kwa store mahali ambapo ni mbali na watoto na familia yako, na ikifika mwisho wa msimu ama mwisho wa mwezi uone mikebe imekuwa mingi, unaipeleka kwenye collection center iliyo karibu na yeye.
Niko na mikebe imeibonda boda na niko na chupa. Vyote naviweka pamoja ama naweka kando kando?
Kuna vyombo vya glasi, vya chuma, vya plastiki na hata vya karatasi. Ya plastiki na ya karatasi ndio unafaa ufinyafinye, lakini ile ya glasi inafaa uisuze na uiweke vile ilivyo, na anapopeleka kwenye collection center wataenda kuchagua huko mbele.
Kupata kituo cha kukusanyia na kuondosha, wasiliana na iShamba. Umejifundisha yote mapya?
Nimejifundisha, nimesoma sana. Ya, tuseme kwa mfano mambo ya collection center sikuwa najua mahali iko.
Karibu katika Shamba Shape Up, habari za hali ya hewa na kilimo kwa ajili ya Kenya. Leo tunaenda kuangazia utabiri wa hali ya hewa katika Kenya kwa msimu wa mvua za muda mrefu wa kuanzia Machi hadi Mei. Tunatarajia kuwa na mvua nyingi mwaka huu kuliko misimu iliyopita katika sehemu mbalimbali Kenya. Hebu tujijuze ni lini mvua itaanza na kumalizika katika sehemu tofauti nchini. Kama ilivyo katika ramani yetu, maeneo ya kaskazini magharibi na kaskazini mashariki, mvua itaanza wiki ya 4 ya mwezi wa 3 na wiki ya kwanza ya mwezi wa 4. Mvua itaacha kunyesha katika wiki ya pili hadi ya 3 ya mwezi wa 4. Hii inajumuisha Turkana na Samburu, Marsabit, Mandera, Wajir, Isiolo na Garissa. Kaunti za kusini mashariki zitaendelea kupata mvua ambayo ilianza Februari. Kutakuwa na vipindi vifupi vya ukame hapo Machi, lakini mvua itaongezeka tena mwishoni wa mwezi wa 3 na kuendelea hadi katikati ya mwezi wa 5. Hii ni katika maeneo ya Kitui, Makueni, Machakos, Taita Taveta na Kajiado. Kaskazini na kusini pwani watashuhudia mvua ikianza mwishoni wa Machi au mwanzo wa Aprili na itaendelea kunyesha hadi Juni.
Hii itajumuisha kaunti za Lamu, Malindi, baadhi ya maeneo ya Tana River, Kilifi pamoja na Mombasa, Kwale na baadhi ya maeneo ya Taita Taveta. Kaunti za katikati mwa Kenya zitaendelea kupata mvua iliyoanza mwezi wa pili. Kutakuwa na vipindi vifupi vya ukame hapo Machi, lakini mvua tena itaanza kunyesha mwishoni wa Machi hadi wiki ya tatu ya Mei. Hii inajumuisha Nyandarua, Nyeri, Kirinyaga, Murang'a, Meru, Tharaka Nithi, Embu pamoja na Nairobi na Kiambu. Bonde la Ufa, Magharibi na maeneo ya Nyanza, mvua iliyoanza mwezi wa pili itaendelea hadi mwezi wa sita. Maeneo husika ni West Pokot, Uasin Gishu, Nandi, Kericho hadi Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga, Siaya, Homa Bay, Nyamira, Kisii na Migori. Ikiwa utahitaji utabiri wa hali ya hewa wa kina kwa ajili ya eneo lako, wasiliana na iShamba. Piga simu nambari 0711 082 606. Mimi ni Brenda, tuonane wiki ijayo katika Shamba Shape Up, habari za kilimo.
Muda unayoyoma na tunahitaji kumaliza banda la kuku kabla ya vifaranga kufika hapa. Mlango umekamilika na vifaranga watakuwa salama kutokana na wavamizi. Lakini sasa tunahitaji bruda au kiota kikamilike.
Mtama wako umepandwa kutumia mbegu bora. Je, utafanya nini ili iweze kukupatia hela?
Bado tuko shamba na Benson Mogambi kutoka Tuskil, ambaye anaenda kumfundisha Betty faida za kuwa na soko la tayari kwa ajili ya mtama wake.
Kwa nini mliamua kuweka mtama?
Mtama unajua ni chakula na pia mtama unasaidia kwa njia ya biashara.
Umeweza kuuza?
Nimepata kuuza.
Na imekufurahisha?
Haijanifurahisha kwa sababu kuna changamoto ya soko, unaweza kupata, unaweza kukosa.
Mtama ni ukweli iko na soko, na soko ya mtama ni kubwa. Lakini kabla mkulima aanze kupanda, ni vizuri kwanza afikirie kuhusu soko. Na si soko pekee, pia afikiri kuhusu aina ya hiyo mtama ambayo nakuja kupanda. Nitapata soko yake. Kuna kampuni kubwa ambayo iko eneo la Tharaka Nithi, anaitwa Tegemeo. Yeye huuza ama ununulia wakulima mtama na kuuza mahali kwingine.
Tegemeo ni kampuni ambayo inawapa wakulima mbegu na mikataba, kisha inanunua mazao kutoka kwao kwa mkataba.
Soko ya Tegemeo inakuanga na uhakikisho kwa sababu kabla upande mutaandikania mkataba ya kwamba mutalima, baada ya kulima mutarudi mumuuzie.
Naam.
Tumechukua mbegu kwa Tegemeo, tumetekeleza wajibu wa kupanda, labda mvua nayo imekosekana, kumekuwa na kiangazi, hapa huwa inaendaje?
Nitasema kwamba Tegemeo yeye huuza mbegu, lakini ukiwa mkulima, kwa sababu ya mabadiliko ya tabia nchi, ni vizuri kwamba mimea yako wakati unapanda uzingatie bima la mimea.
Iwapo tumepata soko, kuna safari hapa. Je, huyo tutaenda pamoja ndio tuwe tunapata maarifa ya kutunza.
Nitasema kwamba Tegemeo ameajili wafanyikazi ambao wako na ujuzi wa kilimo. Na hawa wafanyikazi wa Tegemeo wako kila mahali ambapo Tegemeo wako na wakulima. Wanakupea mawaidha na pia marekebisho ile wanataka ufanye.
Kuna masharti yoyote labda ekari ambazo lazima mkulima aanze nazo?
Nitasema kwamba hakuna masharti ambayo Tegemeo atakupea kuhusu kiwango cha shamba ambalo unahitaji. Lakini ni vizuri mkulima aelewe kwamba kuna ile faida ambayo mkulima hupata wakati analima kiasi ya shamba. Na kwa hivyo ningehimiza wakulima ya kwamba angalau walime ekari moja kuendelea. Kama bima, ukikatia bima ya shamba utagundua kwamba ile pesa ambayo unalipia sehemu kidogo zinatoshana na ile utalipia sehemu kubwa ya shamba. Sasa tunahimiza wakulima angalau fanya ekari moja kuendelea.
Wakulima wakiungana pamoja na Tegemeo wanaweza kupata loans.
Hapeani loan, lakini inawaunganisha na banks pia SACCOS ambazo wanatumia ile mkataba walitia sahihi na Tegemeo, wanaitumia kupewa loans.
Tumeelewana hapo? Na pia kutia tu mkazo, Shamba Shape Up tuko na huduma ya call center ambayo unaweza kupiga ulize bei.
Ya mtama wako unauzwa pesa ngapi mahali ambapo uko. Alafu pengine utalinganisha na bei ambayo tegemeo wanauza. Sasa wewe kama mkulima uko na haki ya kuchagua, nataka ninunue wapi ama niuze wapi. Kwa hivyo yote unashinda, si ndio? Sasa kama uko na mawaidha hayo yote, mbona mtama usifanye vizuri?
Utafanya vizuri.
Itafanya vizuri. Nafurahia kusikia hiyo.
Ah, salala. Vifaranga wamewasili. Kama hawajamaliza, tunahitaji kuharakisha. Kwanza tufunge mapazia, kisha kiosha miguu. Maranda ya mbao au mataka pia ni muhimu sana. Tusisahau kupulizia dawa kuua viini na usafi. Hakikisha umeweka jiko lilete joto na pazia ziwezeshe joto kubakia ndani. Vitamini kwenye maji ambao vinapaswa kuwekwa kabla vifaranga kuingia humu ndani. Chakula pia tusisahau hiyo. Tumefanikisha. Vifaranga wamefika hapa kwa muda sahihi. Tumeshajenga vifaranga wamewasili. Ni yapi mengine ambayo mkulima sasa anafaa kuzingatia kuanzia hapa?
Cha muhimu ni upeaji wa joto. Kifaranga lazima awe na joto ya kutosha kwa siku 21 za kwanza. Wiki ya kwanza degrees 33, lakini tabia ya kuku ndiyo atakaye kueleza kama huyo kuku ako sawa. Wanaposongeana kwa ukaribu, utajua kuna baridi sana. Wanapotapakaa mbali kutoka lile jiko, utajua joto limekuwa jingi. Unafungua ile curtain, alafu hewa inapata kuingia ndani, inakuwa iko sawa sawa, kuna joto ya kutosha.
Wape starters crumbs kwa siku 21 za mwanzo na finisher kwa siku 21 za mwisho.
Nitawalisha mchana tu.
Kwa kulisha kuku huwa ni usiku na mchana. Kwa hivyo unahitaji kuweka taa ili wawe wakila usiku na mchana. Unafaa kupindua yale maranda kila siku ili yasije yakapata unyevu na yakashikana pamoja. Kwa siku za kwanza 10 watakuwa wamewekezwa hapa, lakini baada ya siku 10 tutaenda kuongeza hii nafasi. Wakifikia siku 21 tutafungua iwe nyumba yote mzima, kila kuku pembe moja mraba. Huyu kuku hukua kwa haraka, anapata uzito haraka, na kwa wiki 6 huyu mkulima atakuwa tayari kuchinja yule kuku. Tena haya mazingira ni mazuri kwa sababu kuna joto, kwa hivyo yule kuku katika kukosa yale manyoya kwenye shingo anaweza kustahimili joto katika hili eneo.
Kwa hivyo huu kuku anafaa kwa eneo ambazo ziko na joto.
Naam, mahali kuna joto.
Shingo wazi inasaidia hapo.
Naam, Betty, ukitaka maelezo zaidi kuhusu usimamizi bora wa kuku waweza tembelea tovuti yetu ya Kenchic na pia platform yetu ya WhatsApp.
Sawa.
Naam.
Usisahau kuchanja. Tembelea tovuti la Kenchic kwa taarifa zaidi. Betty na Anthony, tumekuwa hapa na nyinyi, mmefurahia kutembea kwetu hapa?
Ni umuhimu mkulima kufanya kazi na wataalamu kwa sababu wanao ujuzi, alafu atainua mapato yake kwa shamba lake.
Tutapata tofauti ya ukulima wetu, tutapata mavuno zaidi tukifuatilia masomo tulioletewa na Shamba Shape Up.
Na kwa hivyo tunataka kusema ni kwa heri kutoka kwa Shamba Shape Up.
Shamba Shape Up.